Bihadha shahri almubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 42 7994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى فأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. صدق الله العظيم.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلنا منهم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, insha Allah ta'ala tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri Suratun Nisa aya ya 136. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na anatueleza, naendelea na kutuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enye mlokwisha amini au nyie mlo wameamini, enyi ambao wameamini. Tunaambiwa kitabu hii inatueleza waumini sisi tulokwisha amini. Na Al-Imam Sawi anatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu dhakara hadhihi al-aya ba'da al-amri bil-adli min dhikri sababi ba'da al-musabbib lianna al-imana sababun lil-adli. Al-Imam Sawi anatuambia kwamba aya hii imekuja baada ya kwamba aya ya nyuma ilikuwa ikizungumza mambo ya adili, ya uadilifu. Tunatakiwa tufanye uadilifu katika shahada. Katika aya ambayo ya nyuma iliyopita tuliomalizikia, tunatakiwa tufanye uadilifu hata ikiwa juu ya nafsi yetu, katika kutoa ushahidi, hata ikiwa kwa mzazi wako, hata ikiwa kwa mtu wako wa karibu, hata ikiwa kwa tajiri na hata ikiwa kwa maskini. Ule uadilifu tunatakiwa kwamba tufanye kwa sababu fallahu aula bihima, Allah subhanahu wa ta'ala Yeye ndo mbora zaidi kwetu sisi. Hakuna ambalo utakalolifanya kwa kumtetea pengine mzazi wako, pengine haki haiko kwake yeye ukamtetea, ama ikiwa kwa tajiri, ama ikiwa mtu wako wa karibu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza huu uadilifu tuufanye, kwa sababu tunafahamu kwamba la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliqin, hakuna taa ya kumtii kiumbe kwa kumwasi muumba. Kwa maana hiyo aya hii imekuja ilikuwa imetaja sababu, lakini yule ambaye mwenye sababu yenyewe ndo mwenye imani. Imani ndo yenye kupelekea kufanya uadilifu. Ikiwa huna imani, uadilifu utakuwa haupo. Lakini ikiwa wewe ni mtu mwenye imani, unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile shahada tuzur, kutoa shahada ya uongo, utakuwa una hofu, utakuwa unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, aminu dawimu ala al-iman, dumuni katika imani. Enyi mlikushaamini, dumuni katika imani, dumuni katika imani, yani mdumu katika imani. Dawimu, dumuni katika imani. Wal maana dawimu ala al-imani bifi'li ta'at, mdumu katika imani, katika kufanya yale yaliyokuwa ya kheri. Lianna fi'luha yazidu fil iman, kwa sababu kufanya matendo ya taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala yazidu fil iman, yanazidisha iman. Na daiman tunafahamu kwamba al-iman yazid wa yanqus, imani inazidi na inapungua. Yazidu fi taa, inazidi kwa kufanya mambo yaliokuwa ya khairi na ya taa. Wa yanqusu bil ma'siyah, na inapungua imani kwa kufanya maasi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tudumu katika kufanya khairi, tudumu katika taa, na imani ili idumu manake ufanye taa kwa wingi, ufanye taa kwa wingi, ufanye yaliyokuwa ya khairi, na imani inazidi na kupungua, kama vile ambavyo mfano wa simu tunavyozichaji, simu tunavyozichaji, ndo imani vile vile zinapanda na kushuka. Sasa yazidu fi taa, al-imani inazidi kwa taa, na inapungua imani kwa kufanya maasi, kwa kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani yako itakuwa inapungua. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala sema aminu dawimu ala al-iman, dumuni juu ya imani, katika kufanya, katika imani, dumuni na imani. Billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, ni tudumu kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na mtume wake, walkitabi alladhi nazzala ala rasuli, na kitabu ambacho amemteremshia mtume wake, mteremshia mtume wake ambao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa huwa alquran, nacho ni Qur'ani. Tudumu katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumwamini mtume wake na kitabu alichomteremshia mtume wake, nacho ni Qur'ani. Pia vile vile tunatakiwa tudumu katika kuamini hayo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza. Na Qur'ani ni nini? Qur'ani ni kalamullah. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, almunazzala ala rasulillah, ambayo amemteremshia mtume wake biwasitati Jibril alayhi salam, kwa kupitia malaikatu Jibril alayhi salam. Almanqulun bitawatur, Qur'ani imepokelewa kwa usahihi. Almutaabadu bitilawati, na kisomo chake Qur'ani ni ibada. Kisomo mujarrad tilawatihi, hata ikiwa wewe hufahamu maana, lakini umechukua msahafu ukawa unasoma, mujarrad tilawatihi ibada. Ukachukua kusoma Qur'ani basi ni ibada. Almabduu bi suratul Fatiha, ambayo imeanzia na suratul Fatiha, wal makhtum bi suratul Nas, imemalizikia na suratul Nas. Hiyo ndo maana ambayo iliyokuwa shamil ya Qur'an. Na al-Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Almunazzal ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, aliyomteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallam biwasitati Jibril alayhi salam, kwa kupitia malaikatu Jibril alayhi salam, na imenukuliwa kwa usahihi na kisomo chake ni ibada, na imeanza na suratul Fatiha na imemalizikia na suratul Nas. Hiyo ndo Qur'ani, na huu ndo mwezi wa Qur'ani. Vile vile huu ndo mwezi ambao tuliokupo nao ni mwezi wa Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhani ndo mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tujipambe katika kuisoma Qur'ani katika mwezi huu. Tujipambe kuisoma Qur'ani, kushikamana nayo Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sana tusome Qur'ani, na vile vile salaf wema waliopita walikuwa wakidumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisoma Qur'ani. Imepokelewa wapo ambao walikuwa wakipata khitma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, khitma baada ya siku moja wakipata khitma kila siku. Kuna ambao walikuwa wakipata khitma kila baada ya siku tatu. Kuna ambao walikuwa wakipata khitma kila baada ya siku 7. Sasa tuwe wenye kushikamana na Qur'ani. Al-Imamu Shafi'i alikuwa akipata khitma mchana moja na usiku moja. Mwezi mtukufu wa Ramadhani wote akipata khitma 60. Akipata khitma 60. Hawa ni watu ambao daraja zao ni kubwa, mambo yao ni makubwa, kuwafikia ni jambo gumu sana tukawafikia wao, lakini tuwe kama wao, tuwaige, tupate mfano wao. Walau kwa siku basi soma juzuu moja. Walau kwa siku usome juzuu moja. Soma juzuu moja kwa Ramadhani nzima, utakuwa umepata khitma moja. Na vile vile tunaambiwa inda kulli khitmatin da'watun mustajaba. Kila unapomaliza khitma kuna dua inakuwa mustajaba, dua ambayo yenye kukubaliwa. Ukimaliza khitma basi dua inakubaliwa. Na vile vile kwa maana hiyo tujitahidini sana kuisoma Qur'ani katika mwezi huu ambao ni mwezi wa Qur'ani. Basi tushikamane na Qur'ani, tuikamate Qur'ani kwa kuisoma. Na vile vile kuna mambo mawili ambayo yatakuja kumuokoa mtu siku ya Kiyama, Al-Qur'an was-sawm. Qur'ani na funga ndio ambayo itamuokoa mtu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi vitu viwili ndivyo ambavyo vitakuja kumuokoa mtu siku ya Kiyama. Ukishikamana na Qur'ani basi Qur'ani itakuja kukuombea. Qur'ani itakuja kukuombea kuanzia kaburini mpaka huko yaumul Qiyama. Na tunaambiwa kwamba tukishikamana na kuisoma Suratul Mulk kila siku basi utaepushwa na adhabu za kaburi. Sasa Qur'ani ni muombezi siku ya Kiyama. Qur'ani itakuja kukuombea siku ya Kiyama. Wajitahidini sana, tujitahidini sana kuisoma Qur'ani, kujipangia muda wa kuikamata na kuisoma Qur'ani, na isiwe Qur'ani unaisoma Ramadhani mpaka Ramadhani. Qur'ani iwe ndo uradi wako wa kila siku, unausoma Qur'ani kila siku, unasoma Qur'ani, kwa sababu ukisoma herufi moja tu, ukisoma herufi moja tu ya Qur'ani unapata thawabu 10. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala kulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alifu ni herufi na mimu ni herufi na lamu ni herufi. Sasa angalia wewe kwa siku ukiwa unasoma ile safha moja ama makra moja utapata thawabu ngapi? Thawabu ni nyingi sana. Kwa hiyo hizi ni fadhila ambazo za Qur'ani na utukufu wa Qur'ani. Tushikamane na Qur'ani, na watu wa Qur'ani ni watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Qur'ani ni watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah huwanyanyua watu kwa hiki kitabu Qur'ani, na vile vile huwaporomosha kwa hii Qur'ani. Kuidharau Qur'ani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuporomosha, lakini ukishikamana na Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man utiya al-Qur'ana, yoyote yule ambaye anapewa Qur'an, wa dhanna anna an-nasa khairan minhu, na akadhania kwamba watu wengine ni khairi kuliko yeye, faqad rakhisa sil'at Allah, basi huyo amefanya utajo wa Mwenyezi Mungu ama bidhaa ya Mwenyezi Mungu kwamba ni rahisi sana. Sasa yoyote yule ambaye Allah amemkirimu kwa Qur'ani, akampa Qur'ani, ima kuijua ama kuifahamu na kuifanyia kazi Qur'ani, Basi huyo amepata kitu kikubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna hasad isipokuwa katika mambo mawili. Mtu ambaye amepewa mali na ile mali ikawa anaitoa usiku na mchana, basi mtu yule basi yafaa wewe kumuonea nini? Kumuonea hasad, kumuonea chuki, ili Allah subhanahu wa ta'ala wewe akupe na wewe uweze kufanyaje? Kutoa kama yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali akawa anaitoa. Na vile vile mtu ambaye amepewa Qur'ani ikawa anaisoma ile Qur'ani ana al-layl, usiku na mchana ameshikamana na Qur'ani, anaifanyia kazi Qur'ani, basi ukawa unamuonea choyo kwamba na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akupe kama lile ambalo alikuwa nalo yeye. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min ahlul Qur'an, watu wa Qur'ani na watu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kitabi alladhi anzala min qabl, na kitabu na vitabu ambavyo ameviteremsha kabla, ala rusuli bimaana alkutubi, bimaana ya kwamba vitabu. Na vile vile tunatakiwa tuamini vitabu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviteremsha kabla, vitabu ambavyo ameviteremsha kabla ya Qur'an. Na kutubu samawiya, vitabu tunafahamu kwamba kuna kutubu samawiya, vitabu ambavyo vimepokelewa, kuna at-Taurat, kuna al-Injil, kuna suhuf Ibrahima wa Musa, na vile vile kuna Az-Zabur na kuna vingine ambavyo vilivyokuwa havijatajwa na kuna ambavyo vingine ambavyo vilivyokuwa havikutajwa. Vyote hivi tunatakiwa tuviamini navyo ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yakfur billahi, na yoyote yule ambaye anamkufuru Mwenyezi Mungu, anamkanusha Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yawmil akhiri, na siku ya mwisho, faqad dhalla dhalalan ba'ida, kwa hakika huyo amepotea kupotea kulikokuwa kukubwa kabisa, ama kulikokuwa mbali. Anil haqi, amepotea kutokana na haki. Mtu huyo yoyote yule ambaye anamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, nampinga Allah subhanahu wa ta'ala, anapinga malaika na vile vile anapinga vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho, faqad dhalla dhalalan ba'ida, kwa hakika huyo amepotea kupotea kulikokuwa mbali kabisa, amepotea kutokana na haki, yani ameitupa haki mtu huyo. Na hizi ni katika arkanil iman. Haya mambo ambayo tumetajwa hapa ni katika mambo ambayo ya arkanul imani, ni mambo ambayo ya iman, kuamini. Na vile vile katika hadithi Jibril ambayo Sayyidina Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ambayo ilikuwa mashuhur, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi faqala an-nabiy faqala ya rasul Allah akhbirni 'anil islam. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtajia Uislamu ni nini. Kisha akamwambia sadaqta, umesema kweli. Akamwambia akhbirni anil iman, nieleze mimi kuhusu imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza akamwambia ntuminu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Maana hizi ni katika nguzo za imani, na chochote katika hichi ikitokezea mmoja akakipinga kimoja kati ya hichi, basi huyo tayari ameingia katika ukafiri. Yoyote yule ambaye atakayepinga moja kati ya nguzo za imani, basi huyo tayari ameingia katika ukafiri. Na vile vile unaweza ukasema hapa sasa haijatajwa nguzo ya mwisho wa bil qadari khairihi wa sharrihi.
Hii inaingia katika iman, inarudi katika imanu, al-imanu billah, kumwamini nani? Kumwamini Mwenyezi Mungu. Kumwamini Mwenyezi Mungu, utaamini kwamba kheri na shari zote zinatokana kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na al-Imamu Sawi huku chini anasema waman yakfuru billahi wa malaikatihi ay bi shay'in min dhalika, kwa kimoja chochote kati ya hicho, bi an ankara sifatin min sifati llah, kwa kupinga sifa miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au sabba malaikatihi, ama kuwatukana malaika wake, au ankara alkutubu samawiya, ama akapinga vitabu vilivyotoka ambavyo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyovileta, au sabba rusula, ama kuwatukana mitume wake, au ankara risalatihim, ama kupinga ujumbe wake, au lam yasdiq bil yawmil akhir, ama kutokuamini siku ya mwisho. Na wapo ambao hawaamini siku ya mwisho. Wako ambao wanaamini kwamba mtu akishakufa basi tena hakuna lingine lolote, hakuna hisabu, hakuna kuhisabiwa, hakuna pepo wala hakuna moto. Ushakufa unaamini kwamba watafufuliwa labda sehemu nyingine ama watafufuka baada ya muda mwingine. Lakini ndio yule mshairi akasema, idha mitna turikna lakana mauta rahatan, lau ingelikuwa tunakufa tunaachwa, ingelikuwa kila mmoja angetaka kufa. Maanake kwa stress za kidunia hapa kila mmoja angelikuwa anataka anakimbilia yeye awahi kuondoka. Walakin idha mitna bu'ithna wa su'ilna ba'daha an kulli shay, lakini tutakapokufa tutakuja kufufuliwa na tutaulizwa kila kimoja ambacho umekifanya hapa duniani. Tutaulizwa nini umekifanya, umefanya nini duniani, kuanzia thawani yako moja, sekunde yako moja ambayo umeitumia duniani, basi utaulizwa. Falkufru biwahidin min hadhihi almadhkurat, na kupinga moja kati ya haya ambayo yametajwa, kafin fi istihqaqi alwaid, yatosheleza kwamba wewe umeuhakikisha kuingia katika makemeo. Umeingia katika makemeo. Lianna al-imana bikulli wahidin, kwa sababu ya imani ya kila moja katika hili, aslu min usuli dini, ni asili katika misingi ya dini, ni asili katika misingi ya dini. Kwa maana hiyo hututakiwa wewe kupinga moja kati ya haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza. Kwa maana utatakiwa uyaamini nguzo zote za imani, uziamini, na haya yote unatakiwa uyaamini, na pindi utakapokanusha moja tu tayari umeingia katika makemeo na katika hatari iliyokuwa kubwa ya ukafiri, na vile vile utakuwa umepotea, tena kupotea kulikokuwa kukubwa, umepotea, umepondoka katika haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na anasema, innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao wameamini, bi Musa wa humul yahud, wameamini kwa Musa wa humul yahud. Katika tafsiri ya al-Imam al-Mahalli anatuambia hapa, innal ladhina amanu, hakika wale ambao amanu wameamini, bi Musa, kwa Musa, wa humul yahud, nao ni Mayahudi. Thumma kafaru, ikisha wakakufuru, biibadati al-ijl, kwa kuabudu ndama. Kisha wakakufuru biibadati al-ijl, kwa kuabudu ndama. Thumma amanu, ikisha wakaamini, baadahu, baada ya kurudi kwake, ay baada rujuihi ilaihim min almunajah. Al-Imamu Sawi chini ametuambia baadahu ay baada rujuihi, baada ya kurudi kwake Sayyidina Musa alayhi salam, ilaihim, kwa wao, min almunajah, kutoka kuzungumza na Mola wake. Thumma kafaru, ikisha wakakufuru tena biisa, wakakufuru tena biisa. Thumma zdadu kufra, ikisha wakazidisha kukufuru kwao bi Muhammadin, kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, hakuwa Mwenyezi Mungu kuwasamehe wao. Ma aqamu alayhi, al-Imam al-Mahalli anasema ma aqamu alayhi, ma aqamu alayhi, chini huku katika tafsiri anasema ai bimuddati iqamatihim alayhi, kwa muda wa kuwa wamedumu katika ule ukafiri.
Wadafu bidhalika ma yuqalu inna dhahir al-aya yaqtadhi adama al-maghfirati lahum, kwamba huondosha kwa hilo inavyosemwa kwamba dhahir al-aya kwamba inahukumu kwamba adama al-maghfirati lahum, kwamba kutokusamehewa kwao. Walau tabu, lau watakapotubu, lau tabu watakapotubu, fa afada, na akafidisha anna adami al-maghfira, kwamba kutokusamehewa kwao, lahum muqayyadun, imefungamanishwa bimuddati iqamatihim ala al-kufri, kwa muda wa kudumu kwao katika ule ukafiri, ndio maana ikawa wao hawakusamehewa. Ama intabu, ama ikiwa watatubia, warajau anhu, na wakarudi, fa inna Allaha yaqbala taubatahum, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala atakubali tauba zao. Allah subhanahu wa ta'ala atakubali tauba zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqul lilladhina kafaru in yantahu yaghfir lahum ma qad salaf. Sema kwa wale ambao kafaru wamekufuru, in yantahu, pindi wakiacha, wakiacha, yaghfir lahum, Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe ma qad salaf, yale ambayo yamepita. Sasa anasema thumma zdadu kufra, ikisha wakazidisha ukafiri, bi Muhammadin, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yakunillahu liyaghfira lahum, hakuwa Mwenyezi Mungu kuwasamehe wao maqamu alaihi, muda wamedumu katika ule ukafiri, wala liyahdiyahum tariqa, wala liyahdiyahum tariqa, wala kuwaongoza wao katika, wala liyahdiyahum sabila, wala kuongoza wao katika njia, ai tariqan ila alhaqi, njia katika haki, ama njia kuelekea katika haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba bashiril munafiqina, wape bishara, akhbir ya Muhammad, wape habari ya Muhammad. Na bishara asli yake inakuja kwamba katika masaili ya kufurahisha, masaili ya kheri. Bishara ukiambua bushra, maanake inakuja katika masala ya kufurahisha. Albishara, Alimamu Sawi chini hapa anasema albisharatu fil asli hiya alkhabaru sar, katika asili bishara kwamba ni habari yenye kufurahisha. Summiya bidhalika liannahu yughayyiru albasharatu ay aljilda, kwamba imeitwa hivyo kwamba inabadilisha ngozi, inabadilisha nini? Inabadilisha ngozi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwacheza shere wanafiki, bashiril munafiqina, wape bishara wanafiq, bi anna lahum, kwamba wana wao adhaban alima, adhabu yenye kutia uchungu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wape bishara wanafiq kwamba hakika wana wao adhabu yenye kutia uchungu. Mu'liman huwa adhabu nar, nayo ni adhabu ya moto. Hawa ni wanafiq ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja na wakawaeleza. Nani wanafiq? Anasema almunafiqin, munafiqin ni nani? Ai wahumu alladhina yusirruna alkufra, wale ambao wanaficha ule ukafiri wao. Wayudhhiruna alislama, na wanadhihirisha ukafiri, wanadhihirisha Uislamu, wanadhihirisha Uislamu. Munafiqina hawa humu alladhina yusirruna alkufra, wanaficha ukafiri wao. Wayudhhiruna alislama, na wanadhihirisha Uislamu. Wanifaq, alimamu Sawi anatuambia wanifaqu qismani, nifaqi imegawanyika katika vipengele viwili, vigawanyo viwili, amali wa i'tiqadi, kivitendo na kiitikadi. Falamali ashara lahu sallallahu alayhi wasallam biqawli, kivitendo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameashiria katika hadithi, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha haddatha kadhaba, ayatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, anapozungumza husema uongo, yani mwingi wa kuzungumza, yani yeye mazungumzo yake yote ni Ni uongo, ni mwingi wa uongo, ni mwingi wa uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapotoa ahadi hatimizi, akhlafa, hutimizi ahadi zake. Hizi ni katika ambayo amali. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa hufanya khiana. Na vile vile katika riwaya nyingine, wa idha khasama fajara, na anapogombana yeye huzidisha fujo, anapogombana yeye huzidisha fujo. Kwa maneno haya ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Yoyote yule ambaye anataka kujijua kwamba yupo katika unafiki ama hayupo, ajiangalie katika sifa hizi, angalie katika sifa hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozungumza: idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana, wa idha khasama fajara. Waliyadhu billah, Allah tuepushe na sifa hizi za unafiki. Wal-i'tiqadi, na i'tiqadi huwa idharu lislam, nayo ni kudhihirisha Uislamu, wa ikhfai lkufr, na kuficha ukafiri. I'tiqadi manake mnafiki ni anadhihirisha Uislamu, tunamuona kwamba ni Muislamu, anaswali na Waislamu, anafunga na Uislamu, anafanya na Uislamu, lakini ndani ni na ukafiri. Uislamu ni uko nje tu, lakini ndani kwake yeye ni kafiri, ndani kwake yeye ni kafiri. Sa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wape bishara wanafiki kwamba kwa hakika wana wao adhabu yenye kutia uchungu, wana adhabu yenye kutia uchungu. Insha Allah naonelea tufikie hapa insha Allahu taala. Allah akituweka hai na uzima, kesho insha Allah tutaendelea katika aya ambayo inazidi kuwaeleza hawa wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin ayabtaghuna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Insha Allah, wallahu wa rasuluhu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
الرجيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ثم وافى يحدث الناس شكرا إذ أتته من ربه نعماء وتحدى فارتاب كل مريب أو يبقى مع السيول الغثاء وهو يدعو إلى الإله وإن شاء عليه كفر به وازدراء ويدل الورى على الله بالتوحيد وهو المحجة البيضاء. فبما رحمة من الله لانت صخرة من إبائهم صماء واستجابت له بنصر وفتح، بعد ذاك لخضراء ولغبراء. من يحب الحبيب فهو حبيب، وعداة الحبيب هم أعداء. قل من يسأل الحقيقة لا فك منه عن أحمد استفتاء. هي سر بعلمه استأثر الله، هو حارت في شأنها العقلاء. قد علمناه عبد مولاه حقا، ليس لله وحده شركاء. ثم لسنا ندري حقيقة هذا العبد، لكن من نوره الأشياء. صفه وامدح وزكي واشرح وبالغ، وليعنك المصاقع البلغاء. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا
ما مضى يا واسع الكرم.
فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
الله ملتمسون غرفا من البحر أو رشفا من الديم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. فصل في الحث على أداء فرض الزكاة وأد للزكاة في أول الأوقات، أخرج لها ببشر وقصد نيل البر من أحسن الأموال، وهي على الكمال، وأعطها أهل القل من أهلها أهل الفضل، تربو بها الأموال تحفظ بها الأحوال، وأحسن الأخوان والأهل والجيران وكل ذي ضرورة، واستر لكل عورة، وصدقات السر تقيك كل شر. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة الله واستر لنا العورات وآمن الروات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سوء. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب، والحمد لله
Hadha shahri mubarak, shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 427994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.